Inafurahisha kuona hamjakata tamaa bado, uwezo wenu mdogo, uwezo cho mtangoja bado. Where do you go, baby girl? Hey, hey, you're losing away. Come on, come on. Come this way, bitch. Inafurahisha kuona hamjakata tamaa bado, uwezo wenu mdogo, uwezo cho mtangoja bado. Where do you go, baby girl? Hey, hey, you're losing away. Come on, come on. Come this way.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni siku hii ya leo, na mambo ni mengi kusema ule ukweli, yani mambo ni mengi kweli kweli, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline ni kuhusiana na habari ambayo imetufikia kutoka katika page ya Instagram ya Harmonize Konde Boy, ambapo habari hii bwana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wengi sana wamevizungumzia to the maximum. Nikisema kwamba amevizungumzia to the maximum, yani vime make headline, watu wameizungumzia sana hii issue ya Konde bwana kuposti akiwa yuko na mpenzi wake Poshy Queen wakiwa wanaelekea gym. Unaelewa mambo fulani hivi ya mazoezi na nini, na tunajua kabisa kwamba hiyo ndio lifestyle ya Harmonize. Harmonize yani hivi ndio vitu vyake, yani ni mtu ambaye anapenda sana kufanya mazoezi. Sasa of course hivi vitu bwana huaga kuna ile kuambukizana au vipi bwana? Kuna kuambukizana fulani hivi, yani kwamba ukiwa na mpenzi ambaye anapenda kucheza magame, obviously na wewe pia utaanza taratibu kusogea upande huo, na wewe utaanza kucheza magame. Ukiwa na mpenzi mlevi, basi obviously na wewe pia utakuwa mlevi. Ukiwa na mpenzi mcha Mungu, the same thing applies, taratibu kabisa na wewe pia unaanza kuwa mcha Mungu. So hii bwana imetokea kwa upande wa Harmonize, ambapo Harmonize yeye bwana ni mtu wa mazoezi, yani ni mtu wa gym au vipi bwana? Sasa kutokana na hilo basi moja kwa moja imepelekea yeye naye pia ameanza kuwa na mpenzi wake pia ambaye ni Poshy Queen, na yeye naye pia ameanza kuwa kugravitate katika upande huo wa kuwa na yeye pia anaanza kufanya mazoezi. Umeona bwana. So moja kati ya video ambazo leo zimeweka headline ambayo Harmonize aliiposti katika Insta story yake pale juu ni yeye akiwa yuko na mrembo ambaye ndiye mpenzi wake wa sasa hivi Poshy Queen, wakiwa wanaelekea kwenye mazoezi, wakiwa wanaelekea gym au vipi bwana? Na kitu ambacho amekizungumza Harmonize bwana ni kitu ambacho kiukweli wadau bwana wameona kama vile ni kashfa kwa vijana wengine ambao wanajitafuta. Nikisema hivyo bwana namaanisha kwamba wadau bwana wamejisikia wako very offended na baadhi ya maneno ambayo Harmonize amekuwa akiyazungumza katika hii video. Harmonize alikuwa anamsifia mpenzi wake the way ambavyo alivyo wakati anaenda kufanya mazoezi, lakini pia akawa anazungumzia maneno fulani hivi kwamba uwezo wenu bado mdogo, hamna hela ya kumiliki mwanamke kama Poshy. Hivyo ndivyo ambavyo watu wamekuja kuripoti kupitia page tofauti tofauti za mitandao huko Instagram kwa mfano, kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza Harmonize. Umeona bwana? Sasa hapa kwa mfano kuna page hapa imeripoti, wameandika kwamba bwana da, yani Harmonize bwana, kwa hiyo anatulingishia shepu la mpenzi wake, au kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Lakini pia kuna page nyingine hapo amekuja ameandika kwamba uwezo wenu bado mdogo, hamna hela ya kumiliki mwanamke kama huyu. Hapa kaandika hapa chini katika caption kwamba dai bwana Harmonize kiukweli ametukosea heshima, imekuwaje anazungumza vitu kama hivi? Bwana wadau, hebu toeni maoni yenu. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Na katika hii video ambayo Harmonize ameipost katika Insta story yake hapa chini katika caption ameweka caption mwenyewe, amesema kwamba my walking view today and forever. Umeona bwana, akiwa anamaanisha kwamba my walking out view today and forever, yani kuanzia leo na daima milele. Na akiwa anaenda gym basi mbele yake atakuwa anamtazama mpenzi wake wakiwa wanaongozana, which means kwamba Poshy amekubali au ameadmit na yeye pia aingie katika system ya maisha ya Harmonize, yani awe anafanya mazoezi regularly, yani almost mara kwa mara kama the way ambavyo Konde anafanya. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tutakuwa, it means kwamba kuanzia sasa hivi bwana Harmonize ni kama vile amewapa taarifa wadau kwamba tutakuwa tukimuona sana Poshy Queen naye akiwa anaenda gym kufanya mazoezi na Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya wadau kukutana na hiyo video ya Harmonize akiwa anazungumza hayo mambo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Athumani Yusufu amesema kwamba bwana, Kiingereza chenyewe cha kuungaunga, where do you? Umeona mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Sampala Mzazi anasema kwamba bwana huyu jamaa ni mshamba tu, hana lolote. Hao ni wadau hao.
Wamekerekwa kweli kweli na maneno ya Konde. Okay, ukiachana hilo pia kuna jamaa hapa anaitwa Chingawa amesema kwamba bwana sema Makonde wa shamba hao mademu wanaambiana kaka. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anakuja kuchuma za kwake alafu anateleza. Umeona bwana, wadau wanakuambia kwamba hawa wasichana bwana wakisha kujua wewe ni mtoaji, mtu ambaye unahonga yani. Swala zima la kuhonga mwanamke bwana ukiwa kwenye mahusiano upoi, basi hao mademu huwaga wanaambiana. Kwa hiyo mmoja akishushwa anapanda mwingine chap chap, huyo naye pia akishushwa anapanda mwingine, kwa sababu tayari wameshajua sifa zako ni za kugawa pesa. Kwa hiyo wadau wanakuambia hivyo. Kwa hiyo Harmonize anatakiwa awe makini, labda wanawake wameshaanza kumtambua kwa jinsi hiyo. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Conwiz TZ amesema kwamba bwana kiukweli asikilize Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana kwamba POSHY. Okay, no, bwana kuna mtu hapa anaitwa Telesia amekuja ameuliza swali ambalo kidogo siwezi kulisoma. Kuna mtu hapa anaitwa DJ Buffy amesema bwana dai bwana heartbreaking calling her. Heartbreaking calling her. Yeah, of course hapo mwishoni bwana kuna neno ambalo Harmonize amemuita POSHY, kidogo kuna watu naona hawajapendezwa nalo. Umeona maneno fulani hivi ambayo ni kwa Kiingereza lakini kwa Kiswahili ni malaya. Sasa kitu cha issue ya Harmonize kumuita hivi POSHY, kuna baadhi ya watu hawajapendezwa nayo. Umeelewa? Ukisikiliza hiyo video mpaka mwisho basi utasikia amemuita hivyo. Where are you going? Alafu akaweka hilo neno linaloanzia na B. Okay. So kuna watu hawajapendezwa nalo. Naelewa? Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana hapo mwisho jamaa amesemaje? Huyo anaitwa Prosperity Adventures. Umeona the same thing applies kama nilivyokuambia. Hiyo B word hapo mwishoni watu wengi sana kiukweli hawajapenda the way ambavyo Harmonize amemuita mrembo huyu POSHY Queen. Umeona bwana. Kuna mtu hapa anaitwa Urasa 778 amesema kwamba kiukweli tumeihifadhi, kuna jambo tunalisubiria, ni swala la muda tu. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja kusema hivyo akiwa anamaanisha kwamba hii clip bwana watu wanaihifadhi. Kuna jambo ambalo litatokea hivi karibuni. Ni swala la muda tu. Maana yake ni kwamba kuna watu wanaamini kwamba anytime soon Konde anaweza akatupwa, akatemwa na mrembo huyu, na hiyo clip hii watu watakuja kuiangalia tena. Umeona bwana, kuna mtu hapa anaitwa East African Lion anasema kwamba bwana huyu jamaa ni mshamba tu na ushamba ndio unaomsumbua. Salumu 645 anasema kwamba bwana kwani huyu jamaa huyu demo alimkuta bikra. Wadau wanauliza hivyo kwamba Konde alimkuta huyu demu bikra. Kwa mtu hapa anaitwa Mwalulusa 91 anasema kwamba wewe Makonde kweli yani. Kwa mtu anasema bwana kikweli hapa najua tu kwamba mtu hapa najua mtu likivunjika ataimba style single forever. Umeona bwana, huyu anaitwa Black Debris amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba ili penzi likivunjika Konde ataimba single forever, kwa sababu before penzi lake lilivyovunjika na Kajala aliimba tu simple short and clear I'm single, lakini this time around bwana hili pia likivunjika Konde ataimba single forever. Haya, kwa mtu mwingine anaitwa Wezombi 46 amesema kwamba huu ni uozo mtupu, huyu demu hata bure simtaki. Kwa mtu anaitwa Msafirishao anasema kwamba bwana where do you go, alafu akamalizia neno bovu kidogo. Umeona bwana, kuna mtu mwingine anasema bwana hiyo statement ya mwisho mimi sijaielewa kiukweli, imenisikitisha. Huyu anaitwa Merlin Mkwizu amekuja kuzungumza hivyo. So of course, kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanaona kwamba wamemkandia Harmonize baada ya yeye kusema kwamba kummiliki mtoto kama huyu lazima uwe na fedha. Kuna vijana wameona kama vile wameichukua kama very offensive kwao, kwamba mtu ukiwa huna mwanamke wa namna hii basi ina maana kwamba huna pesa. Ni kitu ambacho watu hawajapendezwa nacho. Lakini pia vile vile kuna neno ambalo Harmonize amemuita POSHY Queen hapo mwishoni kabisa katika hiyo video, ambapo pia wadau nao pia wameichukulia very offensive na wameona kama haijakaa vizuri. Umeona bwana? Haya, kwa mtu hapa anaitwa Luka Said Water Mkerema anasema kwamba bwana sio kwamba ametukosea, sema amekukosea wewe. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau pia vile vile wameona ni sawa, ni poa, wala hawajajali kuhusiana na hii issue. So hii video ya Harmonize imekuwa na mixed feelings. Ni video ambayo ameiweka leo katika ukurasa wake wa Instagram wakati anaenda kufanya mazoezi na mpenzi wake POSHY Queen. Kwa hiyo kuna watu wameona kama vile Harmonize amewadharau, kuna watu wameona kama vile Harmonize amewaprovoke, amewasema vibaya, kwamba hamna pesa ya kumiliki mrembo kama huyu na nini. Kwa kuna wanaume au kuna wavulana ambao wameichukua hii statement ya Harmonize very offensive. So Unaweza ukatuambia pia kwamba bwana, kwenye haya mambo ya mapenzi, mahusiano, kuwa na mwanamke mzuri mwenye shepu nzuri na nini, inatakiwa uwe na kiasi kizuri cha pesa, au unaweza ukawa huna pesa na still bado ukamiliki mwanamke wa namna hii, kama the way ambavyo tofauti na vile ambavyo Konde amezungumza. Bwana, nataka nikupe nafasi hii na wewe pia ukiwa kama mdau tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, basi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.